Ndugu zetu bwana wamejipanga kuleta taharuki katika taifa, katika mgongo wa neno linaitwa maandamano. Wamejipanga kufanya matukio haya katika mikoa mitano, na nitakutajieni mikoa hiyo: Dar es Salaam, Arusha, Iringa, Mwanza na Mbeya. Na jana tumeona mfano wamefanya Dar es Salaam katika wilaya ya Ubungo. Labda niwatoe hofu na wasiwasi kuhusu maandamano. Ni haki ya Mtanzania, ni haki ya Mtanzania kuandamana na kutoa maoni yake kwa mujibu wa sheria. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu haimzui mtu kutoa maoni yake, haimzui mtu kuandamana kutoa madukuduku yake, ili mradi tu wafate taratibu za kisheria ya kufanya hicho kitu. Sasa wenzetu wanatumia mgongo huu kwenye maandamano, wana ajenda yao nyuma ya pazia. Wana mobilize watu, wana vijana wao na nini, halafu wananchi wanapokelekwa wanatoka kufanya maandamano, wao nyuma ya pazia na wananchi hawajui. Basi wana mpango wao wa siri ambao ni hatari kwa maslahi mapana ya taifa letu, kwa maslahi mapana ya amani yetu, kwa maslahi mapana ya vizazi vyetu. Lazima tutoke kusema, na mtaona katika hiyo mikoa niliyoitaja yatatokea kama iliyotokea Ubungo. Hatukatazi maandamano. Hakuna Mtanzania ambaye anakatazwa kuandamana, hakuna anayekatazwa kutoa maoni, lakini nyuma ya pazia kuna nini? Watu wanasukuma watoke kusema, lakini nyuma ya pazia kuna nini? Kilichotokea Ubungo nataka niwashie na nyinyi ndugu waandishi wa habari muweze kuyafikisha kwa Watanzania. Mmeona maandamano ya jana Ubungo yakaleta vurugu, Mheshimiwa DC kudhihakiwa na nini. Hakuna shida kama ana ya kwake, wananchi wana haki hiyo. Lakini nyuma ya pazia kuna nini? Nyuma ya pazia kuna hichi kitu. Huyu kijana mnayemuona hapa, huyu kijana huyu ndiye aliyekuwa akimobilize maandamano ya jana, kiongozi wa maandamano ya jana, na ndiye aliyekuwa msemaji kwenye kila hatua maandamano ya jana. Huyu kijana ukimwona kwenye picha ndio huyu hapa. Huyu ni askari wa siri wa Chadema, majasusi, Red Brigade. Wako zaidi ya 300 wamesambazwa, na huyu ndiyo mkubwa wao kwa sasa. Huyu kijana kwenye picha unamuona huyu hapa na huyu ni Mheshimiwa DC, lakini na hapo unakuja kumuona pia. Lakini ukitoka hapo kuna picha zingine ambazo nimezipata kama nilivyokuambia, Chadema sio wengine madem zetu. Haya, unaona hapa ndio huyu hapa kijana, ndio huyu hapa kijana. Nyuma ya pazia wana hili jambo. Huyu kijana huyu ndiye aliyewahi kumobilize maandamano ya kwenda Ikulu ikashindikana. Kwa hiyo ni mpango wao ambao ni endelevu sasa unakwenda kuendelea kama mnavyoona ndugu wa Tanzania. Huyu kijana ambaye pia ndo huyu hapa, ndugu waandishi wa habari mumchukue vizuri huyu, anatakiwa aonekane huyu kwa maslahi mapana ya taifa, ambaye pia ndo huyu hapa nyuma ya mwenyekiti, ambaye pia ndo huyu hapa alimobilize maandamano hayo jana, na alikuwa yeye ndo akitoka mbele kumtukana Mheshimiwa DC na kushawishi wananchi. Wananchi wana haki zao, wanatakiwa kusema. Ndugu wa Tanzania, nataka niwaambie huyu kijana Bwana Musa Deri, kwanza yeye sio mfanyabiashara, bali anashinda mawasiliano kwenye ofisi, ni duka, ni kama kibanda cha rafiki yake, anashinda pale. Anashinda pale kama ndo nyumbani kwake, kama ndo ofisini kwake. Kwa hiyo alikaa pale kimkakati. Kwa hiyo tunaomba jeshi la polisi, tufundishi kazi jeshi la polisi, wafuatilie haya kwa makini, wachunguze haya, hii ni hatari. Jana wamebipu wanataka waone, na tunashukuru Mungu jeshi la polisi, tunalishukuru sana jeshi la polisi chini ya IGP Wambura. Jana wameonesha uzalendo, wameonesha jambo zito, hawakuwapiga sababu nia yao wapigwe waanzishe vurugu. Lakini jeshi la polisi limetumia diplomasia, limelinda raia na mali zake, hakuna aliyepigwa, kwa mpango wao ukawa umefeli. Na pia mkuu wa mkoa tulimuona pale alivyokwenda akaongea nao kwa siasa ya kiwango cha juu kabisa, kwa uwezo mkubwa, wakawa wameelewa, wananchi wakawa wameelewa, kwa sababu walieleweshwa wakaelewa. Ambao hawakuelewa ni wale wenye mpango wa nyuma, wakawa wanaendelea kuchochea. Kwa hiyo nia yao hasa wa bwana ni kukwamisha utekelezaji wa ilani. Nia yao hawa bwana ni kukwamisha serikali. Serikali isipate muda kufanya kazi idili na vitu hivi. Ndio nia yao, kukwamisha serikali, na sisi hatutokubali. Hatutokubali kabisa kuona serikali inakwamisha, kuona Mheshimiwa Rais anakwamishwa, hatutokubali. Ili hatutokubali mpaka tone letu la mwisho kwa maslahi mapana ya nchi hii. Kwa hiyo Watanzania, wito wangu Kuna namna nyingi, mna vyama vyenu vya wafanyabiashara. Kabla ya kuandamana, kaeni, waiteni viongozi wa serikali, kaeni nao chini, ongeni nao, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, kaeni nao. Mkishindwa njooni ofisi za Chama cha Mapinduzi katika mikoa yenu, wafateni viongozi wa Chama cha Mapinduzi, ndio walioiweka dola, waelezeni. Msiposikilizwa tokeni barabarani mseme, lakini mfuate utaratibu, msishindikizwe na watu wenye nia ovu. Mama ameweka mawadhiliano, ameweka maridhiano, mama ameweka uhuru wa kusema, mama ameweka uhuru wa waandishi wa habari, mama ameweka uhuru wa kila namna. Sasa uhuru unapitiliza, uhuru usiokuwa na mipaka ni utumwa. Sasa huu sio uhuru sasa utakuwa kwamba tu mtu anakuja huku kumbe na ajenda zake nyuma. Haiwezekani, taifa liendi hivyo.